Akatoka akaingia Jean Charles Ahoua. Kabla tujaenda kwa Jean Charles Ahoua na maajabu yake, MVP wa maajabu, chana Ladack Chachasambi, kitoto cha maajabu. MVP wa maajabu. Ladack Chasambi, kitoto cha maajabu.
Kitoto cha maajabu.
Ehe, tupe habari.
Vipi Awesu mapema sana.
Ali
Mambo yakawa magumu.
sababu kubwa ambayo imemfanya atoke dakika 32 ni majeraha. Things kwa mimi nilivyomtazama, kwa sababu hakuna ripoti yoyote kutoka kwenye vyanzo husika, kwa maana club, nilikuwa namuona anatoka tu kawaida, lakini tunajua nyama za paja zikikushika hauwezi kukimbia vizuri, kwa unasikia maumivu, kwa unaweza ukatembea tu kama kawaida, lakini kukimbia ndio changamoto. Ndicho ambacho mimi nakihisi, lakini taarifa rasmi kwa upande wa club tunaisubiria. Ndani ya dakika 32 ambazo Awesu Awesu amecheza, kitu pekee ambacho nimekiona ni namna ambavyo anaweza kutengeneza muunganiko katika eneo la kiungo wakati na muunganiko kutoka katika eneo hilo kwenda katika eneo la safu ya ushambuliaji. Mikimbio yake, passing zake, dribbling, namna ambavyo anaweza kuficha mpira ndio silaha pekee ya Awesu Awesu. Japo hajawa mzuri sana toka ajiunge na klabu ya Simba kwenye kupiga zile pasi ambazo zinaenda ku unlock safu ya ulinzi ya timu pinzani.
Pasi kama za Fabrice Ngoma.
Pasi kama za mfano labda unamzungumza Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua.
Unapiga pasi ambayo inaweza kwenda kugawanya uwanja, unapiga pasi katikati mwa mstari wa kiungo na ulinzi, unapiga pasi mbele ya walinzi, unabaki tu anashangaa, unaenda kumkuta mshambuliaji anafunga. Sijaona bado kwa upande wa Awesu Awesu, lakini kitu pekee ambacho naona kwa Awesu Awesu ni kiungo ambaye anaweza kufika haraka kwa tukio, kwenye tukio, ni kiungo ambaye anaweza kutunza mpira na kuanzisha mashambulizi kwa uharaka. Ni kiungo ambaye anaweza pia kutengeneza muunganiko. Kwa hiyo kwa namna ambavyo unaocheza na sifa ambayo unahitaji ya ziada kutoka kwa kiungo ni kupiga pasi ambazo zinaenda kuzaa magoli. Anahitaji usaidizi, yani acheze yeye afu acheze na kiungo mwingine, kwa maana huyo kiungo mwingine kazi yake kubwa itakuwa ni kutengeneza hizo nafasi za magoli. Dakika 32 hazikuwa mbaya sana na hazikuwa nzuri sana. Muda mwingi nilikuwa namuona kila eneo, kila eneo, kila eneo. Ananikumbusha staili yake ya uchezaji na Freddy Rodriguez. Unamkumbuka ile kiungo wa Brazil ambaye alikuwa anacheza Manchester United. Si mbaya sana, si mzuri sana, lakini michezo muhimu unamuona kwa sababu anaweza kukimbia eneo kubwa la uwanja, anaweza kutengeneza muunganiko. Ubaya tu wa Freddy Rodriguez alikuwa hawezi kupiga pasi nyingi kwa usahihi, kwa maana kutoa mpira eneo la chini kabisa kupeleka juu kwa kupiga pasi au kukimbia nao, kwa sababu alikuwa hana nguvu sana. Kwa hiyo ndicho ambacho nakiona kwa upande wa Awesu Awesu. Ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anaweza kukupa sema namba kubwa eneo la kiungo, mchezaji ambaye anaweza kuofa kucheza katika aina tofauti tofauti kwa upande wa eneo la kiungo, si tu center midfield, si tu attacking midfield. Kuna wakati unaweza kumuona wide midfield, kwa maana anacheza kiungo cha pembeni akiact kama winga, akiact pia kama kiungo.